Hello, hello guy, mambo vipi? Natumai uko poa, mi pia niko poa kabisa. Karibu katika channel ya Maya. Kama ni mgeni hakikisha una subscribe, lakini pia usiache kushika alama ya kengele sehemu yenye button nyekundu ili unapata mafunzo yangu mbalimbali kuhusiana na urembo, elimu, maisha, mahusiano pamoja na tiba. Na leo katika tiba nipo na somo tamu na pambe sana. Cha muhimu tu ni kusikiliza mpaka mwisho ili kuweza kupata matokeo mazuri kabisa. Usije ukasikiliza nusu nusu ukapata matokeo mabaya baadaye ukajuta. Sikiliza mpaka mwisho na ufuate maelekezo kwa makini kabisa ili kuweza kupata matokeo bomba na ya uhakika. Na nataka nikuambie kwamba dawa za asili ni nzuri sana, na endapo hazina madhara na ukatumia kwa uangalifu mzuri zaidi, utapata manufaa na mambo yako yatakwenda sawia na barabara kabisa. Na leo katika somo langu nataka nikufundishe jinsi ya kuweza kutumia hoho pamoja na asali ili umkamate huyo mwanaume wako. Akupende kama ruba, akugande, akuwaze na akufikirie wewe tu. Sasa utakachokifanya, unatakiwa unisikilize kwa makini kabisa, yaani zaidi ya chochote, ili uweze kupata kitu kizuri. Unachotakiwa kufanya, unatakiwa uwe na hoho. Hiyo hoho iwe ni hoho mbichi ambayo ni mpya, bado haijasinyaa. Usichukue hoho ambayo imesinyaa, hapana. Unatakiwa uchukue hoho ambayo ni hoho nzuri, ambayo ni mpya, ina muonekano mzuri kabisa. Lakini jambo jingine, unatakiwa uwe na kalamu. Utakapokuwa na kalamu. Na jambo lingine, unatakiwa uwe na asali mbichi ambayo ni mpya, asali nzuri kabisa. Sasa cha kufanya, unatakiwa uchukue kalamu ile. Nadhani ukiandika kwenye hoho pale inajiandika kabisa. Kwa kitu kama hoho, karoti, ukiandika pale nadhani itakuwa inajiandika, usitoboe toboe, andika vizuri kabisa. Utaandika jina la huyo mpenzi wako. Kama anaitwa Jonathan, utaandika Jonathan. Labda nataka unipende, unigande kama ruba, unipe ninachokitaka. Yaani utaandika mambo yako pale. Nadhani na panajiandika vizuri, ndio maana nimesema uchukue hoho ambayo ni mpya, iko vizuri. Lakini pia ukichukua hoho ambayo imesinyaa, haitokuwa na matokeo mazuri, kwa sababu hizi ni tiba na ni dawa asili. Unapochukua hoho imesinyaa ni kumaanisha kwamba utataka usinyaishe mahusiano yako, na sisi tunataka mahusiano yako yawe mazuri, yawe ng'ari ng'ari, yawe bomba na ya kuvutia kabisa. Baada ya kuandika ile hoho sasa, utaandika unigande kama ruba, unipende, unihudumie nitakacho. Maneno kama unigande, unipende, unihudumie, unijali, uwe na mimi tu, usione mwingine, useme hapo. Utaandika maneno kama matatu manne yanatosha. Na baada ya kuandika hivyo sasa, utachukua kiparuzio pamoja na hiyo asali yako. Asali hautaitumia kwanza, utachukua kiparuzio. Baada ya kuchukua kiparuzio, utaisemea ile hoho. Baada ya kuandika yale maneno, useme wewe hoho, haya maneno niliyoyaandika hapa nataka yatende kazi kama nilivyokusudia. Nitakapokusaga na kukuchanganya na asali, bibi awe mtamu zaidi ya hii asali. Baada ya hapo, utachukua ile hoho, utakwarua vizuri kabisa, utaisaga kama vile unataka kusaga, kama unavyosaga pengine nyanya ama karoti. Kwa hiyo utaikata vizuri, utaisaga. Baada ya kuisaga sasa, utaichuja vizuri kabisa. Utaweka maji kidogo, utachuja upate kama mchuzi fulani hivi wa hoho wenye rangi ya kijani ama juisi yake kidogo sana. Baada ya kupata juisi yake sasa, utachukua asali mbichi kiasi cha vijiko 2 tu. Utachanganya na yale maji uliopata pale kwenye hoho.
Ufuate maelekezo kwa makini, tena unisikilize kwa makini sana. Baada ya kuchanganya ile maji ya hoho, kupata ile maji ya hoho, utachanganya na asali vijiko 2. Kumbuka yale maji ya hoho umeshanuia ile hoho mwanzoni, mambo yako yote, kila kitu, utanuia vitu vyako vyote ukiwa peke yako. Baada ya kuchukua yale maji ya hoho sasa, ukishachukua yale maji ya hoho, ukachanganya na asali vijiko 2, utakoroga vizuri. Sasa pale unapokoroga, utasema Jonathan, nataka nikukoroge kama ninavyokoroga mchanganyiko huu hapa. Ukiniona uchanganyikiwe, ukiniona upagawe. Nikikupa utamu wangu, uwe ni utamu zaidi ya asali hii ninayochanganya hapa. Utasema maneno matamu, unipende, unihonge, unijali, usione mwingine, unipende mimi tu. Nitakapokupa utamu wangu, yaani usikie utamu tofauti ambao hujawahi kupewa. Huku unaendelea kukoroga sasa ile dawa yako. Na ningekushauri utumie kitu ambacho kinaweza kwenda uani baadaye. Mfano, unaweza ukatumia chombo ambacho unakitumia kwenda kukogea. Usichanganye katika chombo chako cha matumizi yako ya nyumbani ya kawaida, vyombo vyako vya jikoni hapana, kwa sababu hichi chombo utakitumia baadaye kwenda kuogea uani. Baada ya kuchanganya hivyo, utachanganya huku ukiwa unasema maneno yote, maneno yote, maneno matamu, maneno yote. Utataja na kushika nyota uwe wangu. Maana asali ni nzuri sana. Asali inatumika pia katika kufanya maneno yako yawe malaini kwa mtu. Kuna baadhi ya mitishamba ambapo nitakuja kufundisha, utakapotumia na kijiti cha asali ukatia katika chini ya ulimi, unapomwambia mtu maongezi, iwe umeenda kukopa pesa, iwe umeenda kushinda jambo, basi wanalainika kabisa. Kwa hiyo hata asali ukiitumia hapa ni nzuri sana. Asali ni nzuri sana katika tiba. Sasa tuendelee na somo. Baada ya kukoroga hivyo huku ukiwa unasema, utakoroga ukiwa unasema maneno yako yote. Ukishamaliza kunuia maneno yako yote huku ukiwa unakoroga, utachukua ule mchanganyiko wako, utakwenda kunawa nao kwa bibi. Utakwenda kunawa nao kwa bibi bafuni ama chooni, popote pale utakapopenda, lakini utanawia kwa bibi sasa yale maji ambayo ni ya hoho pamoja na hiyo asali yako. Hakikisha unapata kabisa maji ambayo yatakusaidia wewe. Hata ukiongeza maji mengine baada ya kwenye ile hoho haina shida. Maana kuna mtu atasema pengine ile hoho mbona kama itakuwa na imetoa maji kidogo. Hata ukiongeza mengine kawaida ili uweze kupata baadaye kunawa hakuna shida. Utakwenda kunawa kwa bibi. Lakini ukisha nawa kwa bibi, hakikisha siku hiyo unakutana na mpenzi wako. Hakikisha siku hiyo unakutana na huyo mpenzi wako. Hata kama ni mume, ni sawa pia. Hakikisha siku hiyo unamtega mume wako, nakwambia. Atakapofanya tendo la ndoa na wewe siku hiyo, ATAKUPENDA, atakuhonga, atakujali mpaka wewe mwenyewe utajiuliza ulikuwa una tatizo gani? Cha muhimu tu hakikisha kwamba siku hiyo umeweza kushiriki naye tendo la ndoa, kwa sababu unapofanya hiyo dawa alafu haukawa hujashiriki naye tendo la ndoa, haiwezi kawa na manufaa yoyote. Lengo kubwa ni kuweza kushiriki naye tendo la ndoa ili umkamate nyota, ili umshike, akupende, akujali, akuhudumie kwa kila kitu unachokitaka, kama ulivyofanya pale kwenye dawa kwamba unamkoroga akili huku ukiwa umemtaja jina lake, labda ndo vile Jonathan na kukoroga akili na nini. ATAKUPENDA na kukuganda kama ruba, lakini pia utamu atakaoupata siku hiyo ambayo mtafanya tendo la ndoa wakati umemkorogea hiyo dawa, Ni utamu ambao hajawahi kuusikia popote toka ameanza mahusiano. Atasikia utamu wa ajabu na kuchanganyikiwa. Kwa hiyo usisahau kufuata maelekezo ili kuweza kupata matokeo ambayo ni bomba na mazuri. Lakini muhimu tu subscribe, share, pia like. Na kama una swali lolote comment hapo chini, nitakujibu na mambo yatakuwa mazuri kabisa. Thank you guys.